Coach Mohamed Bares, karibu uweze kuongea kimbinu. Umejiandaje kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Young Africans katika uwanja wa KMC Complex?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kufika siku ya leo na siku ambayo tumepata baraka kidogo. Kwa kweli tuna mchezo mgumu, tunafahamu kesho tukijaliwa ni mchezo ambao utakuwa mchezo mkubwa katika nchi yetu. Tunacheza na Dar es Salaam Young African. Kwa kweli mchezo huu kwetu sisi ni muhimu. Tunajua kwa pamoja na kuwa tunacheza timu kubwa, timu ambayo imesheheni wachezaji wa kila aina, lakini na sisi pamoja na kuwa ni wachanga, lakini tumejiandaa vizuri kilinganisha na mechi zetu zilizopita zote tumecheza vizuri. Kwa kweli alama tatu kwetu sisi ni jambo jema kwa sababu tunahitaji kufika sehemu ambayo itakuwa sahihi katika mzunguko wa kwanza. Mchezo huu nadhani utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi na kiufundi kwa sababu kama unaofahamu timu hizi zina sifa. Kwanza timu yetu sisi ina kila aina ya uchezaji, tunaweza kusema leo tunabadilika, tunacheza kwa namna ambayo timu ambayo tunacheza nayo. Kwa hiyo tunafahamu kuwa Yanga ni timu ambayo inachezea sana mpira, ni timu ambayo ina viungo wazuri. Kwa hiyo na sisi tutafanya, tuna game plan yetu tutakayoingia nayo kwanza kuhakikisha tunawadhibiti katika maeneo hayo, na chingine zaidi tutatumia mbinu nyingine ambayo sio vyema kuisema hapa. Kikubwa zaidi nadhani wakati tuko wengi basi tutakuwa mashuhuda katika siku ya tokeo.
Sasa mwalimu Mohamed Bares, michezo mitatu iliyopita, alama tatu, goli moja. Mnakwenda kucheza na Yanga ambao nao mchezo wao uliopita wameweza kushinda. Umejiandaaje ama umeandaaje safu yako ya ulinzi na safu yako ya ushambuliaji kuweza kupata mabao zaidi? Kwa sababu kwenye michezo mitatu iliyopita umeweza kupata goli moja pekee.
Ni kweli ndani ya michezo mitatu hatukuweza kupata goli, tumepata goli moja lakini tumepata sare mbili. So haba sana katika sare tatu katika michezo iliyopita. Tunajua Yanga ni timu ambayo ina washambuliaji wazuri, lakini na sisi tumezidi kuimarisha kikosi cha ulinzi, lakini si ulinzi tu, kitamaki pia tumejaribu sana kuweka sawa katika maeneo mengine ambayo umaliziaji pamoja na viungo. Tunajua kuwa mechi hii inahitaji akili sana. Kwa hiyo na sisi tutaweza kutumia sana wachezaji ambao ni wenye mbinu za ujanja ujanja kidogo kuweza kuwadhibiti vijana wa Dar es Salaam Yanga.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Mimi naitwa Betha Mswaga natoka PMTV. Mwalimu, na kwenda kukutana na Young Africans, timu ambayo kwenye msimamo wa ligi iko nafasi ya 4, lakini ukitazama michezo mitano ya ligi ya mwisho imeshinda mechi 3, imepoteza mechi 2. Mwalimu, mchezo huu unakwenda kuchukua tahadhari gani juu ya mpinzani wako kuhakikisha kwamba unazisaka alama 3 mbele ya Young Africans?
Asante sana. Tahadhari ya kwanza ni kuingia na kuwaheshimu. Tunaheshimu kwanza, tunacheza na timu kubwa. Kwa hivyo kilichobakia na maana katika ukizungumza neno la kuheshimu, maana yake unataka uwe makini kila maeneo ambayo unahitaji kuyafanyia kazi. Kwa hivyo tunajua kuwa Yanga wamepoteza mechi za ligi zilizopita na wamepata ushindi nadhani mechi moja kama hivi sikosei, lakini bado wana kikosi bora. Mimi niseme bado wana kikosi bora na tunatakiwa tufanye kazi ya ziada kuweza kudhibiti maeneo ambayo wao walikuwa bora zaidi.
Swali kwa mwalimu.
Coach, naitwa Steve Kigora natokea TBC. Ni kama kikosi cha Yanga kimetikisika Mzinga, lakini wewe pia unahitaji alama tatu kwenye mchezo huu. Tumekuona kwa Simba ukifanya kuonyesha mchezo bora, ni kwamba unaamini sasa imefika wakati kuchukua alama tatu mbele ya timu hizi kubwa?
Kikubwa mimi niseme kila timu nadhani imesaini chini ya wachezaji 28, 29. Kwa hivyo unapozungumza hivyo ni kuwa inawezekana kuna mapungufu tu kidogo, baadhi ya wachezaji pengine wa timu pinzani watakuwa pengine wanakuwa injured nini, lakini bado niseme Yanga wana wachezaji bora. Wana wachezaji bora, ni wachezaji ambao tunatakiwa tena tahadhari. Ni kweli tunapokutana na timu hizi nadhani watu tuna msemo tunasema baadhi ya watu tuna imani kuwa timu ndogo zinakuwa zinajikaza. Lakini mimi timu kama Mashujaa, mimi nasema Mashujaa bado ni timu bora na timu ambayo bado inatoa ushindani katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa nadhani kuwa sio kama nitakwenda kuikamia Yanga, nitakwenda kucheza kwa mujibu ambavyo game plan iliyoitayarisha kucheza na Yanga.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Naitwa Dickson Masanja kutokea Clouds. Mwalimu, kwenye mechi tano zilizopita Mashujaa imeshinda mchezo mmoja pekee. Imepoteza mchezo mmoja, imesare michezo mitatu, tena mitatu mfululizo. Michezo miwili ya mwisho sare bila kufungana. Unaenda kwenye mchezo mwingine, mchezo mgumu, wachezaji wenye uzoefu. Utakuwa ni mchezo wa aina gani kuhakikisha kwamba unapata ushindi tena kwa kufunga magoli?
Ni kweli tumecheza mechi 4, tumesare mechi tatu kama sikosei, tumesare mechi tatu. Kweli ni matokeo ambayo ukiangalia sio rafiki sana, lakini si nasema sio mabaya sana. Kwa kweli tunaenda kucheza na timu kubwa na ni kweli tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaingia nao tuendelee kuwaheshimu, lakini tutumie nafasi ambazo tunazipata, kwa sababu timu kama hizi kubwa unacheza nazo unapata nafasi unatakiwa itumie, kwa sababu nafasi inawezekana zikawa chache. Kwa hiyo nafasi chache unatakiwa lazima uweze kupata matokeo mapema. Kwa hivyo unaweza ukapata nafasi tano, basi at least utumie nafasi moja au nafasi mbili, na baadaye uingie katika mbinu nyingine ya kuweza kudhibiti kuwa kile ulichokipata kukiwekea mtaji kwa kisiondoke katika mikono yako.
Mwalimu, naitwa Salum Klembo kutoka Channel 10 na TV4. Coach, kwenye mechi zako nyingi dhidi ya timu kubwa umeonekana kuwa na mpango wa kuweka wachezaji wengi nyuma ya mpira, kwa maana ya muda mwingi mtacheza mkiwa chini kwenye low block. Kitu ambacho wakati mwingine kinapunguza uwiano mzuri kwenye utengenezaji wa nafasi na numbers wakati mnakwenda kushambulia. Tutarajie kuliona hili likiendelea kwenye mchezo huu mkubwa dhidi ya Young Africans?
Asante bwana. Kwa kweli ukiangalia tunacheza kwa mipango zaidi, game plan. Kwa hiyo ni kwa game plan. Kwa hivyo unavyoona tunapokuwa nyuma mpira, basi hakikisha pia tutakwenda mbele zaidi na kushambulia tukiwa na mipango mingine. Kwa hiyo kuna plan A na kuna plan B. Kwa hivyo plan ya kwanza tuna maana tunaweza tukasema leo tunawashambulia, lakini baadaye tunafanya nini? Tunakuwa nyuma mpira au tunazidi kwenda kushambulia.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Kocha, tuambie hali ya kikosi, kuna wachezaji ambao mtakwenda kuwakosa katika mchezo wa kesho?
Wachezaji wapo wachezaji kama wawili ambao wako injured lakini wanaendelea vizuri. Lakini wachezaji wote wako vizuri, tunashukuru. Kikubwa zaidi nao wako tayari kwa ajili ya mchezo huu na tumeshawapa majukumu ya kufanya katika mchezo wa kesho. Kwa hivyo nadhani kazi imebakia ni kwao kwenda kutekeleza yale ambayo tumewafundisha ndani ya field.
Shukran sana mwalimu. Sasa naweza kumkaribisha mchezaji Ibrahim Ame aje kuzungumza nasi, wao kama wachezaji wamejiandaaje na saikolojia ikoje kuelekea mchezo wapo kesho. Ibrahim, karibu uzungumze na wanahabari, mmejiandaaje na saikolojia yenu ikoje mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans hapo kesho kwenye dimba la KMC Complex? Karibu sana.
Asalamu alaykum. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuamka salama na kuona siku ya leo, neema kubwa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na huu mchezo na tupo tayari, na naamini tutakipeleka kile ambacho tumekifanyia mazoezi katika mchezo wa kesho na kupata alama tatu muhimu kwa upande wetu wa Mashujaa.
Ibrahim Ame, mkiwa kama wachezaji, michezo mitatu iliyopita mmeweza kupata sare na kuambulia alama tatu mkiwa mmefunga goli moja, ukiwa unacheza safu ya ulinzi, na morale yenu ikoje kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans mkiwa kama wachezaji kwenda kucheza na timu ambayo ina quality nzuri katika eneo lako la ulinzi, mmejiandaaje ama morali ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza najua kama tumepata matokeo sio rafiki, tumedraw mechi tatu, lakini ndio ligi jinsi ugumu ulivyo, na mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwa sababu tushacheza michezo hii mara nyingi, japo kwa Yanga tunawaheshimu, wana wachezaji wazuri na si pia ni wachezaji wazuri. Kwa maana hiyo tutaenda pale kwa kuwaheshimu na vile vile tutaenda kwa kutafuta kitu kama mwalimu alivyosema, hatutakaa tu nyuma kwa kuwasubiri wao waje, na sisi tutaenda na plani yetu ambayo mwalimu ameshatufahamisha, na naamini itakuwa bora zaidi na tutapata kitu chenye mafanikio.
Swali kwa mchezaji, karibu.
Na kwenda kukutana na mpinzani ambaye ametoka kutoa sare kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya TP Mazembe. Kwenu mchezo huu ni mgumu ama rahisi kiasi gani kukabiliana na mpinzani wa aina hiyo?
Siwezi kusema itakuwa mchezo mgumu au rahisi, sababu huu ni mpira na timu tunaenda kucheza nayo watu wote wanajua kwamba timu ya aina gani. Hata na sisi watu wote wanajua kama timu ya aina gani. Kwa hiyo mimi naomba niseme sisi kwa upande wetu tupo tayari kwa huu mchezo, japo kwa matokeo ya tayari yameshapita hapo nyuma na kila mtu ana focus na huu mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini Kama sisi Mashujaa, kesho tutaenda kuonesha kile ambacho tulichofundishwa na mwalimu na tutapata alama kama tulivyopanga.
Swali la mwisho kwa mchezaji, karibu.
Ame mmejiweka wazi kwa kupitia kauli yenu mbiu ya wana mapigo na mwendo. Utofauti upi ambao unakuja nao kuhakikisha kwamba mnapiga mapigo na mwendo mnaenda?
Hii ndio asili ya Mashujaa. Sisi tunaenda kupiga alafu tunaondoka kama hapo awali. Nadhani kwamba tutaenda kufanya hii kauli kuwa ni kauli mama, ni kauli ambayo sisi tunaishi nayo katika mioyo yetu kama wachezaji wa Mashujaa na watu wa Mashujaa kwa ujumla. Shukran.
Shukran sana Ame Ibrahim Ame, na sasa niweze kuwashukuru coach pamoja na mchezaji, niwatakie kila la heri katika mchezo hapo kesho.
Shukran.
Shukran sana.
Naam, Mashujaa wamemaliza kwa kusema kwamba wanataka kufanya.